Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mwakyembe amewataka viongozi wa dini nchini kuwatahadharisha waumini kuwa makini na matumizi ya teknolojia ya TEHAMA ili kuinusuru jamii na mmomonyoko wa maadili katika kuelekea Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. Waziri Mwakyembe ameyasema hayo katika mkutano wa viongozi wa dini jijini Dar es Salaam.
Baba wa Taifa alitutia moyo tulipopata uhuru kwa kusema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, na alisema hivyo ili kutuondoa kwenye kasumba ya muda mrefu ya koloni ya kumtegemea mzungu. Tunahitaji vitu vinne tu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Vyote hivi tunavyo, tutashindwaje? Ni kweli leo hii viongozi wangu wa kiroho tuna changamoto tofauti na alizotuacha nazo Baba wa Taifa. Utandawazi na kasi kubwa ya maendeleo ya TEHAMA vimeyasogeza mataifa karibu sana na kusababisha mwingiliano mkubwa usio wa kawaida ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa kwa kweli tamaduni asilia za mataifa mbalimbali hata ikiwemo Tanzania. Kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, na viongozi wangu wa kiroho mnajua. Kumekuwepo na mmomonyoko wa uzalendo ambavyo vitaendelea kumomonyoka. Uzalendo na maadili vitaendelea kumomonyoka tusipochukua hatua za makusudi sasa kuelimishana, kukumbushana na kuhuisha tunu za taifa, yakiwemo maadili upande wa viongozi na upande wa wananchi. Maana utandawazi unaendelea, TEHAMA nayo inazidi kusonga mbele. Na katika hili viongozi wa dini tuna wajibu wa pamoja kuirejesha jamii kwenye mstari. Leo tofauti na miaka ya nyuma, dunia ilivyokuwa, mtoto mdogo wa miaka 5 ana fursa kuona kwa macho tendo la ndoa kupitia simu na mitandao ya kijamii. Leo mavazi ya watoto wetu yanaendana na fashion trends za New York, sio za juzi, za leo asubuhi, kwa sababu ya sayansi na teknolojia. Leo hii si ajabu ukamwona kijana anatoka kwenye gari nzuri, ana nafasi kubwa katika jamii, lakini amevaa suruali yenye viraka na kwenye magoti imechanika. Ukasema huyu kijana vipi? Unaambia hii ndio trend, tena gari kweli hiyo suruali. Sasa hiyo na hii imeingia kwetu kwa nguvu kweli kweli.
Awali, Katibu Mkuu wa wizara hiyo alimkaribisha waziri kwa kunukuu maandiko ya vitabu vitakatifu. Anasema.
Sio tu kwamba inatufanyia kazi nzuri, lakini pia inatusaidia kwenda mbinguni kirahisi, maana anatukumbusha haya. Nasema kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, nao wenye mamlaka wanawekwa na Mungu. Naendelea kusema anayepinga mamlaka na viongozi anapinga agizo la Mungu, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Mheshimiwa Waziri, hayo sio maneno yangu, ni Biblia takatifu na wataalamu wenyewe wako hapa, lakini nikasema isionekane kwamba naegemea upande mmoja kwa sababu mimi ni Mkristo. Mimi nimenunua Qur'ani, sijanunua kwa kweli, nimepewa. Kwa nakaa nalo pale ofisini, nakaa na Biblia, Qur'ani, katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana sisi tunatekeleza ilani ya chama tawala. Sasa nisije nikaonekana kama, lakini nasema ukweli kwamba ndio tunatekeleza. Sasa kwenye Qur'ani hii, Mheshimiwa Waziri, nikadhani labda haya ya mamlaka ile sura Nisa. Sura Nisa, kwa wale wasiojua vizuri, ni sura ya 4 ya Qur'an takatifu. Inasema hivi: enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na wenye mamlaka katika ninyi, ikiwa kwenye mabano serikali, kama nayo Biblia ilivyo inasema. Na kama mkipingana katika jambo, basi lirudisheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, hilo litakuwa na mwisho mzuri. Mheshimiwa Waziri, hayo sio maneno ya katibu mkuu, ni maneno ya kitabu hiki kitakatifu.
Sasa Mheshimiwa Waziri, ambacho tumekifikiria na ambacho umetuongoza vizuri ni kuwakaribisha viongozi hawa ili leo iwe ni siku nzuri ya kubadilishana mawazo.
Naye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum anasema tunahitaji mabadiliko ili kufikia azma hiyo.
Tanzania inahitaji mabadiliko na lipo hitajio la hayo mabadiliko, na hii ni katika desturi ya Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Nakumbuka tunapozungumzia Agano la Kale na Agano Jipya, maana yake ni mabadiliko. Tunapozungumzia ndani ya Qur'ani ayati ambazo zilizofutwa na zile ambazo zilizofuta, maana yake ni mabadiliko. Lakini alisema wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, kwamba masiku haya tunayabadilisha na kuyazungusha kati ya watu, tunawatoa katika hali hii tunawapeleka katika hali nyingine. Almudawala sunnatun min sunanillah fi tadafu ahli alhaqi ma ahli albatil. Lakini pia mabadiliko haya yanahitaji utayari, kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tuwe tayari juu ya mabadiliko kwanza.
Huku mchungaji Dr. Vernon Fernandes wa kanisa la World Agape Ministries anamuunga mkono waziri kwa kuwataka watu waache kutumia simu za viganjani kwa kuchati na kutumia picha zisizokuwa na maadili, bali watumie pia kujifunza namna ya kutengeneza viwanda vidogo vidogo.
Unaweza kuliko kwenda kwenye Facebook na kwenda kwenye WhatsApp tu kila saa, masaa manne kwenye WhatsApp na Facebook, lakini kuna material ambayo iko hapa ndani, jinsi ya kutengeneza viwanda mbalimbali vidogo vidogo ambavyo vipo. Knowledge ambayo iko hapa. Sisi kama tunataka kwenda mbele, lazima sisi tu kuliko kwenda kwenye kuangalia mambo mengine, tutafute knowledge ya kuinua nchi yetu na kufanya nchi yetu ibadilike. Hakuna mwingine ambaye ataweza kuifanya hii kazi isipokuwa sisi. Yesu mwenyewe akasema, mimi mara ya kwanza niliposoma hiyo andiko nikasema hapana, hiyo sio kweli. Lakini Yesu mwenyewe akasema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. So kama sisi tunawajibika kuinua nchi yetu, ni sisi wenyewe. Hakuna mwingine ambaye ataweza kuinua nchi yetu kama sisi wenyewe hatutajaribu kuwa motivate vijana wetu waingie kwenye biashara, ku motivate vijana wetu wasome zaidi ili kuinua nchi yetu.